Na huku kwenye YouTube ukasema, oh, sijui wanafanyiwa nini, wanafanyiwa nini, wanachofanyiwa kitu gani? Mnafiki mkubwa. Nani aliyokuambia maneno? Nataka nimjue, niambie nani aliyokuambia, nimwendee mimi. Wanachofanyiwa kitu gani? Na wewe Uzura, niambie aliyekwambia, nimwendee uso kwa macho.
Hiyo ya kwanza
Nimechoka na ninataka kuununua ugomvi, nitaununua kwa bei yoyote ugomvi. Nimechoka. Hamwishi kumsimanga na kumsema mwanangu kila siku maneno machafu kila siku kumnanilia mwanangu. Hana dosari yoyote, nimemlea kwa nidhamu, anaheshimu watu wazima, wakubwa na wadogo. Sasa hivi mnataka kuzidi kumpanda kichwani, na mimi mwenyewe nikiwa hai kama vile hana mama, mama yake kafa. Nimechoka, lolote naliwe, nitawaendea hewani. Wewe ingekuwa mwanao wewe ungekubali?
tumalize.
We mbona una yako mangapi ukae ukayasema? Au kwa familia yako hakuna mambo wewe? Mbona usemi alikuwa ya kweli? Sema ya kweli basi. Kazi zenu kumpachikia maneno mwanangu tu, kumpachikia maneno mwanangu tu. Kama umeambiwa kwenye lebo yao hawamtaki, pia niambie sasa hivi. Tuko tayari kutoka kwenye hiyo lebo wakati wowote, kama asubuhi, na pesa zozote watazozitaka tutalipa.
Eh? Mambo mazito Damai. Watu wako tayari kulipa mabilioni, mamilioni.
Kidogo inaleta tumbo joto, ila ni muase tu Mama Hadija, wakati anao ajaribu wakati mwingine. Wakati huu angewaachia watoto, yeye ajaribu kuingilia ugomvi huu wakati mwingine, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka hichi kinachopambaniwa ni jambo ambalo limepangwa na Nasibu.